Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anara al-kauna kullahu bidhuhuri al-haqqi fihi wa huwa al-islam, wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi tasharrafa al-kaunu biwujudihi wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai'i dinillah wafazu wa najahu wa kanu minal murshidina almahdiyin wa kanu minar rashidina almahdiyin. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu ni mwangaza katika maisha ya kila mtu, ni mwangaza kwa maisha ya kila mtu, kila wakati, kila muda na kila mahala. Kwa mfano, tuangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo yanavyoweza kutuangazia katika maisha yetu. Ile hadithi ambayo lillahi alhamdu ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma mala ibnu adama wi'aa sharra min batnihi, hakujaza mwanadamu fuko la shari zaidi kuliko tumbo lake. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anautanabahisha umma kwamba tumbo la mwanadamu ni shari, tumbo la mwanadamu ni shari, tumbo la mwanadamu ni shari. Kwa kuwa tumbo la mwanadamu ni shari, nini tunachokisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa Mtume alikuwa anakataza kula ovyo ovyo. Kwa maelezo ya mbele ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bihasbi bini adama luqaimatun yuqimna sulbahu, kwamba ni tosha kwa mwanadamu vijitonge ambavyo vitakavyoweza kusimamisha uti wake wa mgongo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutaja hivyo ni kama vile anaingia katika fani ya nutrition science, na fani hiyo ya nutrition science ndio inayotueleza kwamba mwanadamu ale vipi. Na hapa ndipo takapopata sasa upana wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaposema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Mtapata afya kwa nini? Kwa sababu moja, ma mala ibnu adama wi'aa sharra min batnihi, hakujaza mwanadamu fuko la shari zaidi kuliko tumbo lake. Kwamba mwanadamu anatakiwa kula lukaimat, vitonge tu, vijitonge ambavyo vitakavyoweza kusimamisha uti wake wa mgongo, vitakapompa nguvu.
Na katika maelezo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in ghalabat alaiha nafsuhu, fa in ghalabat alayhi nafsuhu, ikiwa nafsi yake itamshinda yule mwanadamu, fa thuluthun li ta'amihi, basi aache thuluthi moja kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi moja kwa ajili ya kinywaji chake, lakini wa thuluthun lilma, na thuluthi moja kwa ajili ya maji. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yanampa Muislamu mwongozo kuhusiana na kitu hivi sasa wanachokiita nutritional science. Kwa hiyo utakuta kwamba ndio maana Mtume akasema sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Ni uzima wa aina gani ambao unaweza ukapatikana kwa kufunga? Kuna uzima wa aina tatu. Ukifunga, Mwenyezi Mungu anakujalia moja ya mafanikio makubwa ya mwili, unapata uzima wa aina tatu au mafanikio kwa mwanadamu. Ya kwanza ni sihatul badani au sihatul jasadi, uzima wa mwili, physical health. Ya pili, ukifunga unapata sihatul akili, uzima wa kiakili, mental health. Ya tatu unapata kitu kinachoitwa sihatu arruhi, uzima wa kiroho, spiritual health. Darsa yetu ya leo izungurukie hizi siha tatu. Tutazame ndani ya hizi siha tatu, moja, faida gani unapata ukifunga? Lakini la pili, ni yapi maqam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ilmu, hasa katika zama zetu hizi tunazoishi, zama za sayansi na teknolojia. Maqam ya Mtume bado katika zama hizi yamebaki yako vile vile na sifa yake kwamba ni a'lamu nnasi ala al-itlaq, ndiye mjuzi wa watu kwa ujumla, au kwa sababu hivi sasa kuna sayansi na teknolojia, basi makamu ya Mtume yamebadilika. Lakini kwa siha hizi tuangalie jambo la tatu, tutaangalia jambo la tatu, namna gani siha hizi, uzima huu unaweza ukakusaidia katika ibada. Kwa unaposema, unaposikia sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Ni hadithi ambayo watu wengi wameshaisikia masikioni, sio? Ni uzima wa aina gani? Ni uzima wa kwanza huo tumesema sihatul aljasadi, uzima wa kimwili. Kwa vipi? Kufunga ndio sababu kubwa ya kuondosha maradhi. Kwa mfano tabibu lislami wanamwita hivyo wengine, Al-Harithu bin Kalada. Huyu Al-Harithu bin Kalada, ukisoma vitabu vingi kama Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar Al-Asqalani, na pia ukisoma tarikhi ile ya Al-Kamilu fi Tarikhi ya Ibn Al-Athir, na vitabu vingi sana, kuna ikhtilafu kwamba alikuwa sahaba au hakuwa sahaba.
Lakini somo kubwa utakalolipata kwa huyu Al-Harith bin Kalada ni kwamba alipatikana wakati wa Mtume Muhammad. Wale wanaosema kwamba huyu alikuwa ni sahaba, maana sahaba ni yule ambaye raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faamana bih, ni yule ambaye kamuona Mtume akamwamini, baada ya kumwamini akamfuata, huyo ndio sahaba. Na Mtume naye akamuona. Wengine wakasema Mtume naye amemuona yule ambaye ameishi zama moja na Mtume Muhammad. Al-Harith bin Kalada, wale wanaosema kwamba ni sahaba ni wale ambao wamekita katika Hijjatul Wada, hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio inaitwa Hijjatul Wada, hija ya kuaga. Baada ya hapo Mtume hakuhiji tena. Katika hija hii aliugua sahaba wa Mtume anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Mtume alipokwenda kumuona, riwaya ni aina mbili. Moja alikuwepo na Al-Harith bin Kalada, akamwambia, akamwombea dua mgonjwa ambaye ni Saad bin Abi Waqas, yushfika Allah, Mwenyezi Mungu akuponye. Lakini akamwambia yule bwana ambaye ni Al-Harith bin Kalada kwamba wewe hakikisha unamtibu huyu bwana. Hapo kuna mambo mawili. Hapo ndo alipochukulia watu kwamba huyu mpaka anakubaliwa na Mtume kiasi hiki, amtibu sahaba wa Mtume na yuko kwenye Hijjatul Wadaa, basi alikuwa pia sahaba. Ni mmoja katika madaktari bingwa wanaojulikana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana katika maneno yake anasema almaidatu, akiwa na maana ya tumbo, kwamba almaidatu aslu kulli dai, kwamba tumbo ndio asili ya kila maradhi. Walhamiyatu aslu kulli dawai, na kujizuilia kula ni asili ya kila dawa. Tunakwenda pamoja, kila matibabu. Maneno haya ni maneno ambayo hivi sasa ndio maneno ya kidaktari, ndivyo sivyo? Kwamba kula, kwa nini tunafunga? Sababu kubwa ya kufunga sio ili usipate maradhi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha hivyo, si ndio? Kufunga, kwa nini twafunga? Ni Mwenyezi Mungu kasema, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Sasa nini faida ya kufunga? Haya mambo mengine ndio haya tunayazungumza. Ama sababu ya kufunga ni wajibu aliowajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida za kufunga mojawapo ni kuepukana na maradhi, kwa sababu unapozidi kujizuilia kula, basi mwili nao ndio unapona maradhi chungu nzima kwa kujizuilia kula. Si unajua vyakula tunavyokula, kwa mfano sasa wewe ukila ugali au kala wali, ule unakwenda wapi? Ukula wali na maharage, kwa kawaida unakwenda wapi ule? Ni kwamba inakwenda kusagwa sagwa huko ndani ya tumbo mpaka ule wali unabakia unakuwa ni sukari tu, unakuwa ni glucose, sukari ambayo inaweza ikayeyuka ndani ya damu na ikapitishwa na utumbo mwembamba, ikasafirishwa na utumbo mwembamba kwa kutumia damu, isafirishwe mwili mzima kwa ajili ya kukupa nguvu. Vyakula vyote vya wanga ndio namna hiyo. Lakini wa kulla shay'in indahu bimiqdar, Ndivyo tunavyoambiwa na Qur'an. Kila kitu mbele yake Mwenyezi Mungu ni kwa kiwango maalum. Sukari inahitajika kwa kiwango maalum cha mwili kulingana na mtu alivyo, kwamba sukari inahitajika kwa kiwango maalum. Kikizidi kile kiwango maalum kinabadilishwa, kinakuwa mafuta. Huo huo mwili, zile prosesi za kubadilika mpaka kuwa mafuta nini, tuseme tu moja kwa moja kwamba mpaka inabadilika ile sukari inakuwa mafuta. Yale mafuta yanahifadhiwa. Unajua mwili una store zake. Store kubwa kabisa ya mafuta kwenye mwili ni moyo, yanahifadhiwa kwenye moyo. Mengine pia huhifadhika huko kwenye figo, lakini yanahifadhika kwenye tumbo. Kuhifadhiwa kwenye tumbo ndio matokeo yake kuwa na kitambi, sio? Kwa na kitambi maana yake una store kubwa ya mafuta. Walillahi alhamdu, neema kwa namna yake. Neema lakini pia mbalaa kwa namna yake. Ukiendekeza ni mtihani. Ukishaona kwamba una store, fanya mipango ya kupunguza ile store. Maana kwenye moyo nako kutakuwa kunahifadhiwa. Hii mishipa ya moyo ina tabia ya kupenda uhuru, kwa lugha nyepesi, uhuru wa kusafirisha damu. Ikizuiwa zuiwa ile mishipa ya moyo kusafirisha damu, matokeo yake mtu anapata shinikizo la damu. Damu inapita kwa tabu sana, au inajibana kama vile maji yakipita kwenye mpira uliokuwa mwembamba, si lazima atapita kwa presha kubwa. Matokeo yake huyo mtu kichwa kitakuwa hakiachi kuuma, mara hivi presha iko juu. Lakini nini kinachosababisha? Ni hivi vyakula tunavyokula. Yani al-idkhalu ba'da al-idkhali yurithu ghabawata wa khusurana. Yani kuingiza baada ya kuingiza, yani chakula, kula baada ya kula. Yani wewe umekula afu ongeza tena kula, basi asema hii yurithu ghabawata wa khusurana, inaleta nini ile umbumbumbu, sio kama Kiswahili hiki muelewa vizuri. Ughabawa ni ule fikra inakuwa ndogo, lakini pia inaleta maangamizi kwenye mwili. Moja ya maangamizi ni pressure. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ya mwanzo akasema, ma mala abnu adama wi'aa sharra min batnihi, hakujaza mwanadamu fuko la shari zaidi kuliko tumbo lake. Kwani fuko la shari itakuletea maradhi? Ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammad. Kama itatuletea maradhi tufanyeje? Sumu tasihu, fungeni bwana mtapata uzima. Fungeni utapata uzima. Kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, la tukthiru ta'ama, msikithirishe kula, fa innal qalba yamutu bikathrati ta'ami, kwani hakika moyo unakufa kwa wingi wa kula. Ule wingi wa kula, Mtume anasema unaua moyo. Pia katika maneno mengine Mtume anasema la tukthiru ta'ama, msikithirishe kula. La tukthiru al-akla wa shurba, msikithirishe kula na kunywa. Fa innal qalba yamutu kazar'i idha kathura alayhi alma'u, kwani moyo unakufa kama mmea unavyokufa maji yanavyozidi kwenye ule mmea.
Watu wa agricultural science wana kitu kinachoitwa water logging. Kwa wasomi, water logging, yani water logging ni maji yale yanapokuwa ni mengi kwenye mmea, ule mmea unashindwa kufyonza yale maji mpaka zile xylem ambazo zinapitisha maji na phloem, ile mishipa ya manake hata mimea ina mishipa yake, kuna xylem na phloem, mingine inapitisha chakula cha mmea, mingine inapitisha maji ya mmea. Sasa inapasuka ile maji yakizidi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusomesha kwamba kukithirisha kula kunaua moyo, unakufa. Unakufaje moyo? Ni hayo mafuta. Store ikiwa kubwa sana ya mafuta ndani ya moyo, ule moyo unashindwa kufanya kazi yake vizuri. Sasa funga inasaidia nini? Funga inachosaidia ni kwamba wakati umefunga, yale mafuta yaliyohifadhiwa yanabadilishwa tena ndani ya mwili, yanakuwa ni chakula kinachotumika ndani ya mwili wakati wewe umefunga. Si mwanzo tulisema wali mathalan, wali umekula wali, mwisho ule wali unakuwa ni glucose, ni sukari inayoyuka ndani ya damu. Lakini umekula ugali nao inakuwa pia ni glucose. Umekula muhogo inakuwa ndo hivyo hivyo. Yaani ukiambiwa mtu anakula sukari, sio lazima ubwenye sukari. Ukila ugali umekula sukari, ukila muhogo umekula sukari, hata kama usikii utamu wa sukari. Ne? Kwa ile sukari, ule muhogo unabadilishwa we ndani ya mwili mpaka inafikia mahala kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, ule muhogo unakuwa ni glucose, ni sukari sasa ambayo inaweza ikasafirishwa na damu. Lengo lake ni kutia nguvu kila sehemu ya mwili, lakini tukasema ikizidi kiwango inabadilishwa kuwa mafuta. Sasa yale mafuta yaliyohifadhiwa wakati wewe umefunga, yale mafuta yanabadilishwa, yanakuwa tena ni glucose, yanarudi yanakuwa ni ile sukari tena iliyohifadhiwa. Na ile sukari sasa ndio inakusaidia wewe kupata nguvu wakati wa mwezi wa Ramadhani, wakati umefunga. Kwa hiyo ukiwa na tabia namna hiyo, ule moyo unapungukiwa na mafuta kama store zako. Mwingine store yake sio moyo peke yake, kwenye moyo mafuta yamehifadhiwa, kwenye tumbo mafuta yamehifadhiwa, kwenye kadha wa kadha mafuta yamehifadhiwa, kwenye figo mafuta sio yamehifadhiwa, kwenye ngozi mafuta yamehifadhiwa, kwenye wapi na wapi mafuta yamehifadhiwa. Ina maana mwili wake wote ni mafuta matupu. Ikiwa hivyo sasa, lazimiana na kufuata suna hii ya kufunga. Funga katika ayyamul baydh, hizi siku nyeupe. Funga katika yale masiku Jumatatu na Alhamisi. Funga mwezi wa Ramadhani. Funga, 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 funga we zile funga ambazo za kisheria Mwenyezi Mungu, Mtume SAW sallam alizotufundisha. Imeeleweka nukta hiyo ya sumu tasihu? Kwa hiyo hatufungi lengo usije ukafunga hata siku moja ili upate afya, utakuwa umekosea. Hapo itakuwa huna tofauti na wale wanaofanya intermittent fasting. Intermittent fasting, kuna funga za kizungu na si za kizungu hasa. Sasa wakati hata Mtume SAW sallam alikuwa akifunga funga hizo, alikuwa akijizuilia, na si kufunga, kujizuilia kula hasa. Mwingine anakuwa na overnighting fasting. Tumeeleza katika darasa nyingi kwamba akishakula mchana, akishakula pale saa 12 ni mpaka kesho saa 12, Hii ni overnight fasting, hali tena zinajenga sana mwili. Na hizi wataalamu wamegundua mwaka 2012 juzi. Lakini maneno ambayo kayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa wataalamu ndo wanaelewa kwa undani kwamba hakuna kitu ambacho kina faida kubwa katika afya ya mwanadamu kama kufunga. Ndio wanagundua hivi sasa. Ndio maana nikasema darsa hii pia itakupa nafasi ya kujua makamu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zama zetu hizi za sayansi na teknolojia. Makamu yake hapa mpaka hapa tulipofika kueleza makamu yanaonekana ya Mtume Muhammad katika zama hizi ni kwamba Mtume alizitangulia elimu. Mtume ametangulia wakati. Wakati Mtume anazungumzia faida za funga, kwamba funga ina mchango mkubwa wa afya, ulimwengu wa afya duniani ulikuwa haujui habari hizi, maana hiyo sayansi bado ni haipo kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule Al-Harith bin Kalada, tulisema huyu watu wasema kwa sahaba, hakuwa sahaba na kadhalika. Yule alieleza maana amekufa mwaka 635, miaka miwili tu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye bwana huyu anakufa. Nikasema hapa pia kuna darsa. Darsa gani hili unapata kwa huyu bwana ambaye alal asahi ni kwamba alikuwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendapo na usahihi sana. Sasa darasa gani unapata? Ni kwamba kuna kitu katika akili zetu tumezoeshwa, Waswahili wanaita kasumba. Kasumba, yani akili zetu zimekuwa opiumized, kwamba mpaka tumelewa, jamii imelewa kwamba hakuna kitu kinachohusiana na elimu tena ya juu na ya ndani ila kitakuwa kimetokana na mzungu. Si ndivyo tulivyolewa namna hiyo? Lakini ukisoma mafundisho ya Mtume Muhammad ni kwamba ni mafundisho yanayoelekeza namna ya kuuhami mwili wako na maradhi. Angalia moja kwa moja katika hadithi hii anaelezea matatizo ya moyo kwa sababu ya kufanyaje? Kula kula ovyo. La tukthiru al-akla washurba, msikithirishe kula, msile sana na kunywa sana. Sasa kama msikithirishe, mfanye nini? Bihasbi bini adama, tosha, yatosha kwa mwanadamu luqaimatun yuqimna sulbahu, yamtosha mwanadamu vijitonge vile ambavyo vitakuwa vinafanyaje? Vinamtia nguvu, vinatia nguvu uti wake wa mgongo. Lakini ama kwa Muislamu kula sana, unakula mpaka hapo hapo unasinzia, unalala, na ukilala pia wauliza chakula changu, waendelea tena kupiga. Huo sio Uislamu. Hakuna Uislamu wa namna hii bwana, umefahamu? Hii unahatarisha. Lakini Mtume akajua kwamba pamoja na makatazo haya niliyoyawekea ummati Muhammad, kwamba watu wale kwa namna hiyo, aache nafasi ya chakula, aache nafasi ya hewa, aache nafasi ya maji, lakini kuna watu watakithirisha haya masharti, hawatafata. Akatuelekeza habari ya kufunga kwamba watu wafunge pia ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini tutaangalia kwa nini amri hii isaidie afya ya mwanadamu.
Ni wajibu, lakini wajibu huu kwa nini umewekwa? Unamsaidia afya ya mwanadamu. Kwa unapozidi kufunga, yale mafuta yaliyohifadhiwa ambayo ni hatari sasa kwenye mwili, utakuta kwenye tumbo, kwenye wapi, yatayeyuka yale, yageuke kuwa ni nini? Glucose, kama tunakwenda pamoja. Yatageuka tena kuwa sukari, yaendelee kutumika kwenye mwili. Yanavyoendelea kutumika kwenye mwili mpaka itafikia level uko vizuri sasa, afya yako iko vizuri. Mafundisho haya, madarasa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madarasa hii kwa siku hizi ndio inaitwa nutritional science, kwamba Mtume anakufundisha namna ya kula. Lakini ukisoma kitabu cha Imamu Ghazali rahmatullahi alayh, ambaye alikufa mwaka huu, mwaka wa miladia, na ufananisha na miladia kwa sababu kuna kitu nataka niseme, yani huu anno domino, huu miaka hii tunaoenda nayo hii ya kizungu, alikufa mwaka 1111, alizaliwa mwaka 1058, sawa na mwaka 450 Hijiria. Alikufa akiwa na umri wa miaka 53, sawa na Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, naye pia alikufa na miaka 53. Imam Shafi'i pia alikufa na miaka 53. Imamu Nawawi alikufa na miaka 44. Sibawaihi mtu wa nahau, mwanachuoni mkubwa wa nahau, alikufa na miaka 32. Ili mradi hapa ninachotaka pia kukuambieni, what matters is not years in the life but life in those years. Kinachojalisha mtu awe na maana sio idadi ya miaka kwenye maisha, lakini ni maisha ndani ya hiyo miaka. Yaani kuna watu ambao wameishi yale maisha yakawa yanawatumikia, maisha yanawatumikia, wanafanya namna wanavyotaka. Lakini kuna watu ambao wanaishi wanatumikishwa na maisha. Ukitumikishwa na maisha, mwisho unaingia kwenye innal insana la fi khusrin, hakika mwanadamu yumo katika hasara. Unatakiwa ufikie mahala maisha unayakokota wewe haithu tashau, popote unapotaka. Ni hawa amekufa na miaka 50 Imam au kafa na miaka 53 kama Imam Shafi rahmatullah alayh, au huyu miaka 44 kijana, Sibawaihi ni mtoto miaka 32. Lakini mpaka leo ndio marejeo yetu ya kiilmu mabwana hao, na wengi wengi tu wamekufa wakiwa wadogo sana. Hii ni kuonyesha kwamba man jahada fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watakaojitahidi kwa ajili yetu sisi. Mungu anasema kwa ajili yangu. Mtu amefanya mujahadatu nafsia kwa ajili ya Mungu, Mungu atamuongoza njia. Mimi na wewe bado una nafasi katika umri uliobaki kuacha alama, uendelee kuishi milele. Tunakwenda pamoja. Kuna watu wamekufa lakini wanaendelea kuishi. Sasa hivi unakaa mahala unasema kasema Imam Shafi, kasema Ibn Taymiyyah, si kasema Imam Ghazali, si kasema kadha wa kadha, si lakini kafa. Tena unaweza ukabishana na mtu yuko hai sasa hivi alafu kaambia lakini Imam Shafi mbona kusema hivi? Imam Shafi kasema hivi. Yaani marejeo yako, ngao yako ni mtu aliyekufa zamani. Ni kwa sababu hao wamekufa na endelea kuishi, na mimi na wewe tunaweza. Ni maamuzi tu kuanzia sasa. Unaweza ukaamua uishi alafu ulimwengu uachie nini?
Hao ndio watu wamekufa, lakini faida zao zinaendelea kupatikana kila siku, wanaonufaisha ulimwengu. Haturudi kwenye nukta. Imam Ghazali huyu rahmatullahi alayh, ambaye kafa mwaka 1111, kazaliwa mwaka 1058, hesabu hapo zaonyesha kafa akiwa na umri wa miaka 53. Anasema katika kitabu chake Minhajul Abidin, albitnatu yudhhibul fitnata. Hii nataka nikuingize katika nukta ya pili ya siha. Sisumu tasihu, tumeshatagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mwili, faida ya kimwili, kwamba siha ya kimwili,